Umefanya pia Only You, umeshirikishwa kwenye album ya Barnaba mpya LSD, Love Sounds Different.
Yeah. Barnaba. Yeah. Yeah.
You know he's a brother again.
Kabisa kabisa.
Na we na Barnaba mna historia kubwa. Siku ile ambapo albamu yake tunaizindua pale Mlimani City, ulikuwa ni mmoja kati ya waalikwa, lakini pia ulikuwa ni mmoja kati ya watu ambao uliperform.
Yeah. Yes, kabisa.
Kushare stage na Barnaba, kushirikishwa kwenye albamu yake katika career yako, hii inaongea nini pia?
Mara kwanza kabisa nishawahi kupanda na Barnaba kwenye stage moja hivi kubwa. Ilikuwa inasikiwa sasa Barnaba akaambiwa hii mpandishe udogo. Ndio nilikuwa na ngoma sio mbili tu, yeah, nafikiri. Akasema mpandishe udogo na hakuwa na kinyongo, nilipanda naye.
For love.
For love, by the way, ni hiyo siku nilitoa machozi. Umeelewa? Kwa sababu mimi zamani nilikuwa nahisi naimba kama Barnaba. Mimi zamani nilikuwa nikiimba nikaa nahisi naimba kama najihisi kama Barnaba, umeona?
Okay. Unajisikia?
Kwa hiyo nikaona yani hiki ni kitu kikubwa sana kwangu. Kwa hiyo hata kufanya hii kazi mimi nilikuwa so miongoni mwa wasanii wasumbufu kwake.
Yeah.
Yeye mwenyewe anajua.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa naenda, ananiita siku ya kwanza tumeenda tumerekodi verse moja, nikawa sina mood nzuri, nikaondoka. Siku nyingine nikaenda hadi kwake nini na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kulikuwa na moment fulani. So mimi najisikia vizuri sana kushirikishwa kwenye hii album ya Barnaba LSD, lakini pia najisikia vizuri kuwa miongoni mwa watu ambao wameshare ile stage ya ile siku na Barnaba ya uzinduzi.
Ya uzinduzi ile.
Ya nimefurahi sana kwa sababu Barnaba ni mtu ambaye ameniinspire.
I like that.
Ya mimi nilikuwa namuona, ndio kama ninavyokuambia, mimi nilikuwa zamani najihisi kabisa, yani mimi sound yangu sauti najihisi kama Barnaba, umeona.
Kama Barnaba. Oh yeah.
So I'm happy kuwa kushirikishwa na mtu kama yule. Ni legend, amefanya muziki kwa muda mrefu, anajua vitu vingi, ana ushauri mwingi wa kunipa. Lakini ukiacha na hilo pia ananiona, umeelewa? Kwa hiyo kunishirikisha toka zamani alikuwa ananiona hatua zangu.
Yeah.
Kwa hiyo kunishirikisha ina maana nimefanya vizuri na ameona kabisa kuna haja ya kunishirikisha mimi, kwa sababu wasanii sio Jay tu, umeelewa?
Yeah.
So me I'm happy kwa sababu Barnaba ameniweka kwenye hiyo album na nimefurahi kuwa miongoni mwa watu ambao wapo kwenye hiyo album. Na wimbo wetu by the way ni mkali sana.
Unafanya, yeah, I like that.
Yes.
Unafanya poa pia nimeona.
Yeah.
Unajua pia the whole album nzima ile inafanya poa sana.
Yeah, ni kali sana.
Yeah, 2022 umekuwa ni mwaka mkubwa sana kwako. 2022 umekuwa ni mwaka ambao like vitu vingi vimeonekana, impact imekuwa kubwa na kila kitu. Lakini pia this 2022 ndio nimemuona Jay Melody again, kama nilivyosema, ame cross border, ameenda nje ya nchi kuperform, na nimeona pia umekuwa nominated.
Yeah. Yeah.
Congratulations man, kwenye tuzo za Afrima.
Dai bana, shukran sana. Shukran sana.
Umeingia kwenye category actually kinyang'anyiro cha best newcomer, msanii mpya.
Yeah. Yeah.
Na hapa pia uko na wasanii wengine wakali wapo katika hii category.
Obovu.
Hatari wabovu kabisa. So mimi nikikuona katika hii list I'm happy cause wale wakali wao ambao wao wanawaaminia ni wakali katika huu mwaka waliotoka, yeah, like best newcomer.
Yes.
Pia na sisi tuna mkali wetu kutoka TZ Tanzania.
Yeah. Kabisa. Kabisa.
Kuwa kwenye kipengele cha best newcomer Afrima 2022, ulipokea vipi hii nomination?
Kwanza nimefurahi sana. Nimefurahi sana kwa sababu mimi hapa Bongo sijaingia tu kwenye tuzo. Sijawahi kuingia kwenye tuzo. Lakini Afrima nimeingia kwenye tuzo.
Yeah.
Umeelewa? Na sio kwa sababu sijaingia hapa Bongo kwa sababu sijawahi kufanya vizuri. No, hapana, nafikiri kwa sababu ya zile misunderstandings zilitokea. Umeelewa? Lakini nilivyoingia Afrima nimefurahi sana kwa sababu imeprove watu kitu kwamba bwana sikieni, udogo ni noma.
Yeah.
Umeelewa? Hapo niko na watu wabaya sana wakina Asake.
Yeah. Nimewaona hapa ndani mzee.
Umeona? So mimi I'm happy na nimefurahi sana, natamani sana watu wanipigie kura.
Wako hapa mzee.
Nakumbuka wakati fulani Diamond alichukua hizo nyingi sana.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo sasa hivi ni wakati wa Jay Melody.
Yeah.
Ya, kwa hiyo natamani watu wanipigie kura na naomba sana wanipigie kura.
Oh yeah.
Lakini pia nimefurahi sana. Yaani mimi kushindanishwa na hao majamaa nimefurahi sana.
Kuingia nao kwenye category moja.
Yaani nimefurahi sana. Naamini still nitaendelea kufanya muziki mzuri ili tuendelee kushindana.
Yeah.
Siku nyingine sasa wataniweka hata kwenye song of the year, yani vitu kama hivyo.
Best man. Yeah.
Yeah, lakini kwa sasa yani I'm happy kwa Afrika nimeingia hiyo Afrima.
Unaiona kwa picha hiyo. Oh yeah.
Na nilikuwa naongea na Stukiz juzi, akaniambia ndugu wangu, yani hapo ulipoingia noma hapo, umeelewa? Afrima hiyo noma hiyo. Lakini mimi naamini pia itarudi Tanzania kwa sababu pia muziki wetu umefanya poa sana.
Oh yeah. Yeah.
Japokuwa washikaji wametoa ma EP, ma album, lakini hii ngoma mzangu ina vitu vingi sana vya kufanya.
Na namba zake ni kubwa sana.
Juzi amekuja Mnigeria hapa tumeshoot naye clip mapicha.
Oh yeah. Mmefanya naye collab au?
Mwana tu uko photographer mkubwa anapiga sana picha kina Rema, kina Wakina Bojo wale wakina nani.
Ah, amekuja kwa ajili ya hiyo project.
Yes, amekuja hapa tumechapa naye, anasema da wimbo unafanya vizuri sana Nigeria.
Oh yeah.
Umeelewa?
Oh yeah, I like that, man.
Na mimi nikasema yes, itabidi tufike huko.
I like that, man. That's a big move, man.
So yeah, so nafikiri hiyo tutachukua hiyo.
It is a big thing. Oh yeah, I like that.
Yes.
Hii ndio itakuwa mara yako ya kwanza kwenda Marekani, cause hii Afrima hii ni zile ambazo zinafanyika Dallas, Texas, pande za Marekani.
Yeah. Marekani. Kabisa.
Itakuwa ni mara yako ya kwanza kudondoka.
Yes, itakuwa mara yangu ya kwanza. Kama nikipata mwaliko mapema sana, yani fujo nyingi.
Tuzo zinafanyika Novemba 19 this year.
Novemba 19 eh?
Yeah.
Yes, nafikiri mialiko inakuwaga wanatuma, si ndio?
Yeah.
Yes, naomba tu Mungu nipate mwaliko niende. By the way nitaforce tu.
I like that. Lazima udondoke.
Yes, lazima tuende.
Pale kuna wasanii kibao pia of course, na sio tu kwenye kategori yako, hata kwenye kategori zingine katika hii hapa Afrima. Kuna wasanii wote wale ambao pia maybe unajua tuzo zikifanyika zinamkuza msanii, zinaongeza ile heshima, zinaongeza profile, lakini pia ni sehemu ya wasanii kukutana.
Yeah.
Hata kama mko kwenye category moja lakini mko kwenye category tofauti, mnakutana kwa pamoja. Kuna plan already ambayo unayo like you wish hapa mimi nikiingia nikikutana na msanii huyu hapa tunaweza tukaja tukafanya jambo.
Yes, plan ninazo. Hata hivyo huyu Nigeria amekuja hapa nimemsumbua sana. Nimemsumbua sana, ambia bwana bro, nipe ma connection hayo kuongea na washikaji nini na vitu kama hivyo. Na by the way tunawacheki, unajua tunawacheki washikaji, sio mara tuwacheki, lakini si unajua ni wasanii wakubwa nao.
Na wenyewe wana ratiba zao, wana mambo mengi.
Yes, yeah, wana ratiba zao na mambo mengi, lakini by the way kuforce bado kuko pale pale.
Yeah. I like that.
Yaani tukifika huko ni mabalaa, ni kuchekiana, ni kujishobokesha vya kutosha, yani mpaka watoe collab.
Mpaka collab ifanyike.
Yes, yeah, kwa hiyo natamani kuenda huko, natamani hata kama ingekuwa inafanyika Nigeria ningeenda. Lakini nikipata time vizuri ya kwenda huko lazima niende, na kwa sababu pia na mashosho Zambia huko sijui Ghana, lazima nitakutana nao tu.
I like that, man.
Yes.
Sawa. Katika impact nyingine kubwa 2022 ni kumwona Jay Melody jina lake likitajwa kwenye African Music Promotion kama top 10 songs in Africa. Ngoma yako ya Nakupenda ambayo tumeiongelea hapa ipo pia.
Penda.
Actually iko namba 9 hapa.
Namba 9 ya
Yeah. Unajua chat kama hizi hapa na wakiandika kwenye mtandao, hii ni Africa nzima manake inaona.
Yeah. Yeah.
Na hizi vitu kama hizi before tulikuwa tuoni, like ile kuwa mentioned, watu kukutag, kukuingiza kwenye hizi list na nini, zinakuja tu.
That part.
So pia hizi chat zinavyokuja kwako na mpaka unaamua kuja kuipost kama hii hapa na kushare na kuonyesha kwamba kuna impact imefanyika, inakuwa ni kitu ambacho like unakichukulia tu kawaida au ni kitu ambacho haukichukulii kawaida?
Mpaka nimepost hiyo sio kawaida. Unajua kuna vitu vingine vinanitokea si viposti. Lakini mpaka nimepost hiyo sio kawaida. Au majamaa ni wa Nigeria.
Yeah.
Yeah. Lakini wameuona wimbo wangu unafaa vizuri. Umeona? So wameuona by the way unafaa vizuri, kwa hiyo mwisho siku hauwezi kuukwepa.
Yani there's no way.
Yes, yeah, there's no way.
Yeah.
So hivyo ni vitu vikubwa sana, na mimi ninapoingia kwenye hizo playlist, kwenye hizo list najisikia vizuri sana.
Oh yeah.
By the way, yani sasa hivi wimbo unafaa poa sana. Yani poa sana. Umekaa kwenye namba 1 Boomplay nafikiri inaweza kaa hata wiki 3 au wiki 4 nafikiri. Lakini Audiomack umekuja kushushwa juzi tu na ngoma 2 za bro, umeelewa? Lakini pia ukiangalia hata Spotify inafanya vizuri, wasikilizaji wameongezeka. Shazam kama hivyo unatafutwa zaidi. TikTok bro ndo balaa.
Hatari.
Yaani balaa. Umeelewa? Kuna video zaidi ya 500,000. Zaidi ya 500,000 watu wamejirekodi hizo kwa mtu mmoja.
Ya 500,000, yeah. Yeah.
Sasa kuna watu tofauti tofauti ambao wamejishoot, wengine wana original video zao, umeelewa? Kwa hiyo still ngoma bado inaendelea kufanya vizuri, umeelewa? Kwa hiyo mimi nikiona vitu kama hivyo najisikia furaha, na ndio maana na post hata watu wengine waone kama kijana wao anakuwa, kijana wao anaingia kwenye maplaylist makubwa na vitu kama hivyo.
I like that. Yeah. Niliona pia hii hapa ya Afrobeat rated chart.
Yeah.
Pia hapa Nakupenda ipo. Mzee wangu ili goma limechanika sana. Lakini pia tarehe 7 ya August ulisema mtu muhimu kwenye game. Ulipost picha kali ya kizazi afu ukaandika tu mtu muhimu kwenye game hashtag Nakupenda. Ilikuja vipi caption?
Unajua hiyo siku nilikuwa nasikiza radio. Nikawasikia baadhi ya presenter wanamuuliza msanii, wanamuuliza wewe ni king wa new generation, umeelewa? Anasema mimi ni king. Na yule nani naye mbona anasema yeye king? Akasema mimi ndo king, mimi, umeelewa? Msanii akawa anajiongelea hivyo. Nikaona it's okay kuwa na making wengi. Lakini nikajiuliza, je, mimi ni nani kwenye hii game? Umeelewa? Kuna making, kuna maprince, maprincess. Mimi ni nani? Mimi ni mtu wa muhimu. So naweza nikawa doctor au nikawa mwalimu.
King akiumwa lazima atatibiwa na doctor. Umeelewa? Kwa hiyo doctor still ni mtu muhimu, inawezekana tena kuliko hata king, kwa sababu yeye ndo anafanya nchi inakuwa na afya. Umeelewa? Kwa hiyo mimi still kwenye huu muziki ni mtu wa muhimu, kwa sababu natoa ngoma ambazo zina afya, watu wanaenjoy, hata kama kuna mamuziki mengine, watu wanatoa mapiano, manini, lakini still Jay Melody ni mtu wa muhimu kwa sababu anatoa kitu tofauti.
I like that. Oh yeah.
That's it.
Na wewe ufikiri kufanya mapiano, kufanya singeli? Naona kuna wasanii wana switch huko kwenye hiyo singeli ama piano.
Yeah. Muziki ni vibe.
Oh yeah.
Mimi naweza kufanya kitu chochote. Muziki ni vibe.
Oh yeah.
Kwa hiyo nikikutana na balaa lolote la mapiano nafanya, nikikutana na singeli nadondoka.
Unadondoka.
Kwa hiyo siwezi kuchagua.
Yeah.
Yeah.
Uandishi wako na utunzi wako na melody zako ni vitu ambavyo navisikia sana kwa wasanii wakiwa wanaviongelea, like unajua bana Jay Melody, ile melody haikuja hivi hivi, ana melody kweli. Naona wasanii wakubwa mimi nakaa nao nasikia wanakuongelea hivyo, na hata mashabiki like wanapenda melody zako, uandishi wako na kila kitu.
That's it.
Huwa inakuwa vipi ukiwa unatunga wimbo, as in mazingira, labda ukiwa unaandika? I know feeling inaweza ikaja popote pale, vibe inaweza ikaja popote pale, lakini sasa ukisema huu ni wimbo naenda kutaka kurecord na utoke, huwa unafanya vipi?
Yeah.
Kwa mfano mimi naweza nikasema nitakuwa na interview na Jay Melody, feeling hiyo inaweza ikaja anytime, lakini ikiwa naandaa interview napenda kuwa peke yangu, kuwa mwenyewe, sitaki story na mtu, nakaa natengeneza vitu vyangu, najua nikikutana na Jay Melody tunaua.
Tunaua, yes.
Yeah. Kwako inakuwaje?
By the way, hizi ngoma zote ambazo zimefanya vizuri, hasa hizi za mwaka huu, nimeandikia nyumbani. Umeona, mimi ni mtu ambaye sipendi sana kipindi naandika kuwe na vitu vingi. Alafu pia sipendi ushauri nini. Sio kama sitaki ushauri, lakini natamani kufanya kitu changu mara nyingi. Umeelewa? Kwa hiyo mara nyingi natumia muda mwingi sana kuandika nyumbani, nakuwa na headphones zangu, natulia home, naandika wimbo, naweza kaandika wimbo mzima nikafuta, nikaandika mwingine, nikafuta, nikaachana na hiyo beat, nikatafuta beat nyingine, umeelewa?
Yeah.
Au sometimes nakuwa napiga freestyle, wimbo unaisha kwa freestyle tu.
Two.
Tu hadi chorus, mpaka chorus.
Okay.
Kwa hiyo sometimes mfano kama Nakupenda, ulikuwa ni wimbo wa siku moja tu.
Kweli.
Nilirekodi siku moja na siku hiyo hiyo.
Hii ngoma inayobasti hivi, inayohiti hivi ilikuwa ni siku moja.
But yani ni wimbo wa siku moja tu. Tena siku hiyo hiyo nikamwambia hakuna kitu chochote kimebadilika.
Na hakuna kitu chochote ulibadilisha? Ehe, siku hiyo hiyo.
Siku hiyo hiyo nimemwambia manager, hii ngoma inaenda kuwa hit.
You, yeah, like uliona.
Ya mimi nilikuwa na ngoma nyingi. Tulikuwa tunachagua ngoma hii ngoma, tulikuwa na ngoma baadhi nyingine Totobina, nyingine Tonaodha nini. Tukawa tunasema hizi ngoma kali, tuchague ipi ya kutoa.
Yeah.
Mimi nikamwambia dah, bado naona kuna kitu sijapata. Nilivyoenda kurekodi Nakupenda siku hiyo hiyo nikamwambia manager, bwana, hii ngoma inaenda kuwa hit.
Ukasema hii ni hit.
Manager akapanda gari, akaja studio kwa jini, akaenda kuisikiliza.
Oh yeah.
Mimi nikawa nimeenda nyumbani. Kesho balaa, tunasubiri siku 20 za kuitoa.
Imetoka.
Kwa hiyo sometimes vibe langu linaweza kawa la siku moja, siku hiyo hiyo nikapiga melodies chap, ngoma ikaisha. Lakini by the way pia nafanya kazi na Genius, ananisupport vizuri sana.
Oh yeah.
Niko huru sana kufanya kazi na Genius.
Yeah. Oh yeah.
Muda wowote, saa yoyote napiga simu, natuma melody muda wowote, anytime ninapotaka mimi, namtumia kitu ninachotaka.
Anytime. Oh yeah.
Kama kuna sample namtumia, bwana isikilize hii tupige. Lakini vibe langu mara nyingi huwa naandika nikiwa home, nikiwa nyumbani natulia. Yes, nasoma sana vitabu pia, yale walenga wapya sijui na vitu kama hivyo.
Kuna vitu vingi unapata mule, kuna maneno na nini, njia zile.
Yes, yeah. Vimaneno maneno nachanganya. Yeah.
I like that man, kali sana hiyo.
Yes. Shukrani.
Unatumia mkono upi kuandika?
Kulia.
Unatumia kulia kuandika.
Mimi kulia.
Na kitu cha kwanza ukiamka asubuhi nini unafanya?
Kitu cha kwanza asubuhi. Sasa hivi nimeanza shule. Naenda shule.
Umeanza shule?
Kwa asubuhi naenda shule. Then narudi kama saa ngapi hivi? Saa 5.
Yeah, unasomea nini hapo?
Sitaki kusema saizi hapa. Lakini watu wajue nasoma shule, naenda asubuhi, narudi kama saa 5 hivi, kwa sababu pia kubalance muda.
I like that. Yeah.
Maana kuanzia saa 5 harakati nyingi.
Yeah.
Watu wanakupigia simu nini?
Ndo kumeshaamka hapo mzee.
Umeelewa? Kuandaa mashow nini nini na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
By the way tuna show hapo kesho kutoka, kwa hiyo vitu vingi hapa vinaingiliana.
Rehearsals nini, maandalizi ya.
Umeelewa? Rehearsal na vitu kama hivyo. So asubuhi mara nyingi, lakini kitu ambacho huwa nafanya, mimi ni chizi muziki sana. Asubuhi nawasha muziki mkubwa sana, nakaa pale kwenye kiti changu, kwenye sofa lile, natulia nasikiza muziki. Sana sana napenda kusikiza wimbo wangu mmoja hivi sijautoa, unaitwa wimbo unaitwa Makubwa. Yes. Makubwa napenda kusikiliza sana, ni wimbo tofauti. Kwa hiyo una play, lakini huo nao ukiisha mood yake ikiisha natumia kwa mwingine mpya. Umeona? Lakini asubuhi napenda sana kusikiza muziki mkubwa sana.
Oh yeah.
Nikiamka lazima nisikize muziki mkubwa.
Vibe ile.
Yes.
I like that.
So tumeongelea mambo mengi sana kuhusiana na ngoma yako Nakupenda, bookings zilivyofanyika hapa mpaka November, impact ya ngoma, tuzo za Afrima, mambo kibao. Lakini pia sijasikia kutoka kwako kuhusiana na album, cause nadhani wasanii wengi wameanza sasa hivi kuzingatia swala la album, cause numbers za kwenye mitandao ya kijamii zimeweza kuaminisha. Actually kwenye hizi platforms za kusikiliza mziki zinamwaminisha msanii kwamba naweza nikatoa album na nikauza kwenye mtandao.
Yeah.
Zamani ilionekana kutoa album alafu soko alipo ni kama kupoteza. Na una numbers kubwa, unafanya vizuri kwenye hii mitandao ya kusikiliza mziki kwenye platforms kibao.
Kabisa.
Ulishawahi kuifikiria unakuja na album?
Yes, na mimi nina mpango wa album. Nafikiri hadi mwezi wa pili nitakuwa na majibu sahihi.
Oh yeah.
Kwa sababu natamani niachie album mwakani mapema sana na activities nyingi, lakini nimepanga kabisa mwakani nataka niachie album sana sana mwezi wa pili.
Oh yeah. 2023.
Yeah.
Kwa nini mwezi wa pili? Ni kwa sababu mwezi wa mapenzi, Valentine?
No, ni kwa sababu pia nataka nitoe hiyo album mapema. Unajua huu ni mwezi wa 9.
Okay. Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Siku zimebaki chache na miezi imebaki michache. Kwa hiyo maandalizi kuanzia mwezi wa 9. By the way, nishaanza kutengeneza magomba na magomba mengi sana mazuri. Umeelewa?
Oh yeah, I like that.
Kwa hiyo kuanzia mwezi wa 9 mpaka kufika mwezi wa 12 bado still kuna nafasi ndogo. Umeelewa? Kwa hiyo nilikuwa natamani niende hadi mwezi wa pili ndo albamu ianze kutoka, au either iwe inafanywa sasa ile kutangazwa na vitu kama hivyo. Lakini hadi kufika mwezi wa pili lazima kuna something itatokea kuhusu album.
Yeah. I like that, man.
Natamani pia nitoe mapema kwa sababu huu ndo wakati wangu. Na huu ndo wakati ambao Jaysa watu wanasikiza ngoma zake.
I like that. I like that.
Kuongeza pia playlist kwa mashabiki zangu. Yes, na yeah, ili tuingie na maafrima huko sasa wakutane na magoma 5, 6.
Mziki mwingi. I like that.
Yeah.
Categories ziongezeke pale.
Yes, hivyo.
Tupate wimbo, video, album na vitu kibao.
Yeah, kwa hiyo mwakani nafikiri tuko pamoja.
I like that. That's a big move.
Tuombe Mungu tu.
Nilisikia story kwamba kuna team imeongezeka kwako, like management au team yako ambayo unafanya nayo kazi ndio iko hivyo?
Yeah. Of course timu yangu iko vile vile. Watu wanaongezeka kwa sababu mimi naajiri watu.
Oh yeah.
Yes, namshukuru Mungu watu wanapata pesa kupitia Jay. Wanaishi, wanabadilisha maisha, walikuwa hawana pa kulala, mtu anapata pa kulala, sisemi hivyo kwa ubaya, lakini kwa sababu kuna hatua.
Kuna hatua. Yeah.
Yes, tunamiliki magari, manini, tunaishi nyumba nzuri za bei. Umeelewa, tunawasaidia wazazi na ndugu zetu.
Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vimebadilika kwa sababu ya mziki. Ya, na mziki unatulipa.
Yeah.
Hiyo sio uongo.
I like that, man.
Mziki unatulipa na mpaka leo tunapata ma shows na vitu tofauti tofauti kwa sababu tunafanya mziki mzuri.
I like that, man.
Yeah, kwa hiyo pesa tunapata na tunawasaidia watu wengine, timu inaongezeka. Yeah, watu wengine ni wale wa kuwafuata na kufanya nao kazi.
Oh yeah.
Umeelewa, tuko tuna mwanasheria ambaye permanent issue zetu za mziki.
Like
Yes, makesi haya ya mziki unajua tunamaliza kwake.
Namaliza.
Na mikataba na vitu kama hivyo.
I like that.
Yeah.
I like that. Congratulations, man.
Shukrani sana kaka.
Napenda hizi move, napenda hii hatua. I'm so happy, man.
Yes, shukrani sana.
So proud of you, man. So kama una chochote kile unataka kushare na mafans wa Jay Melody out there, anything cha kutaka pia kuambia?
Shukrani. Kikubwa mimi nawapenda sana na mimi nafurahi. Mimi unajua mimi bro nakuheshimu sana. Na miongoni mwa watu ambao nimekuwa naamini kabisa hawa ni miongoni mwa watu wangu. Yaani nikitaka kufanya kitu naweza nikakupigia au umeelewa?
Yeah.
Kuna muda fulani nilikuwa nimekucheki hivi tunataka tufanye project nini, bahati mbaya kufanyika, lakini nilikuwa naamini kabisa katika wewe na nilikuwa naamini kabisa tunaweza kufanya kitu kikubwa.
Yeah. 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 Very true.
So pia I'm happy kama unaniita kama hivi tunafanya interview, na mimi naenda kwa kubwa inasogea, na hizi ndo movement zetu.
Very true. Very true. Very true.
So kitu ambacho naweza kuambia mashabiki waendelee kunipenda. Nikitoa video ya Nakupenda ndaachia ngoma nyingine kali, For Your Love inaitwa.
You for your love.
Yes, kali sana.
Damn.
So about
Kwa nini kali sana hiyo? Kwa nini unaiaminia hiyo kali sana? Cause Nakupenda ni kali na imebust, lakini unasema hiyo ni kali sana.
hiyo inaenda kwa ya ajabu. Unajua kwa hadi gani hadi nimeitaja? Naipenda sana na naamini inaenda kuwa ngoma ya ajabu sana.
Oh yeah.
For Your Love, amini kwamba inaenda kuwa ngoma ya ajabu na inaenda kufanya mapinduzi kwenye muziki wa Bongo Flava.
Damn. I like that.
Yes, so nawapenda sana mashabiki zangu, waendelee kushabikia muziki wangu na vitu vingi vinakuja.
I like that.
Kuna tour yetu ya Unifriends still inaendelea. Watu wa mikoani, wanafunzi, yes, tutaendelea.
Inaendelea ile. I saw that, yeah. Yeah.
Lakini pia Mwezi wa pili pia tuna kitu kikubwa ukiacha na album. Kwa hiyo watu wakae tayari, mambo ni mengi.
I like that.
Yes.
Congratulations once again, man. Easy up, I say.
Shukran sana bro.
Hongera sana.
Shukran sana.
Yo guys, signing out. Mimi LilOmmy, the MVP, half man, half amazing, the king of interviews. Until next time, holla at your boy. Make sure to subscribe channel hii, LilOmmyTV, gonga like, angusha comment, share video hii hapa kwa washikaji zako kwenye mitandao ya kijamii kule kwenye group zako za WhatsApp and stuff like that. So tukikutana tena next time, nadhani tutakuwa tuna mastori kibao na For Your Love itakuwa imeshatoka ya Jay Melody. Maybe pia tutakuwa tuna story tena zingine na impact yake, right?
Yeah.
The Little.